Hoja anazosema Gambo hapa kaja kuzisemea hapa kwenye vikao haji. Ni utovu wa nidhamu hali ya juu sana. Unamsubiri kiongozi kwenye public, unataka umvizie, upachike mambo. Hii barabara ya Kilombero tumekaa kwenye vikao tumeiongea. Mheshimiwa mbunge ulikuwepo. Mtu wa TANROADS ulikuwepo. Tumekaa kwenye vikao vya bodi ya barabara tumejadili. Na tayari tumeshapewa msimamo wa nini? Wa serikali. Ya kwamba barabara ile inakwenda kujengwa kwa lami. Na leo kwenye kikao cha ndani waziri kasema. Sasa Gambo kwa sababu anataka aje huku asemee huku. Sasa huo unahudhuria vikao. Mimi sipendi mtu ambaye vikao hahudhurii, alafu anasubiri kwenye public watu wamejaa hivi, anaanza kumchomekea chomekea kiongozi maneno. Tupe leo kauli. Kauli ni kwamba nenda kwenye vikao. Ukienda kwenye vikao utapata majibu. Kwa sababu ngoja niwaambieni ukweli. Hatuwezi kuwa viongozi unasubiri kiongozi mkuu anakuja mahala, wewe ndio unaenda pale. Alafu ukienda pale unampachikia neno. Sasa assume kama mtani wangu hapa angelikuwa hajalijua vizuri, inabidi aanze kunong'onezana na watendaji wake. Hivi ilikuwaje? Ilikuwaje? Viongozi hawa ni watu wenye heshima. Njoo kwenye kikao, jenga hoja kwenye kikao, mkitoka hapa hata ile jingine ile, hata la kuweka taa limesemwa, tunataka tuweke heshima ya viongozi wetu. Ukihudhuria kwenye kikao utajenga hoja, mnatoka kwenye kikao na sauti hiyo moja.